Shalom, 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 na Bwana Yesu asifiwe sana, wana wa Mungu aliye hai. Na wasalimu nyote katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Ndugu zangu wapendwa, wenye tuko safari moja, naomba mnisikilize kwa makini. Kwa siku ya leo nitawashauri kuhusu utoaji wa sadaka. Jambo la pili, nitawashauri kuhusu mitume waliponya watu wengi, watu waliopona juu ya mitume. Yote tutayasoma kwa pamoja. Tutaanza kusoma kuhusu utoaji wa sadaka. Tutasoma Mathayo sura ya 6 mstari wa kwanza hadi wa 4. Ukitaka unaweza kushuka hadi chini. Nitasoma katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Kichwa cha neno kinasema ya kwamba kuhusu utoaji wa sadaka. Mstari wa kwanza unasema hivi: angalieni msifanye wema wenu machoni pa watu, kusudi mtazamwe na wao, kwa maana mkifanya kama hayo hampati thawabu kwa Bwana, kwa Baba yetu aliye mbinguni. Mstari wa pili, basi wewe utoapo sadaka usipige panda mbele yako kama manafiki wafanyavyo katika masinagogi na njiani, ili watukuzwe na watu. Mstari wa tatu, amini nawaambieni, wamekwisha kupata thawabu yao. Bali wewe utoapo sadaka, hata mkono wako wa kushoto usijue ufanyalo mkono wako wa kuume. Mstari wa 4, sadaka yako iwe kwa siri, na Baba yako aonaye sirini atakujazi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa siku hizi unakutana wanatangaza wenye kutoa 10,000, wenye kutoa 20,000. Kuna andiko linasema ya kwamba watakutajia kiwango cha kutoa sadaka. Kuna andiko lolote linalosema utamtolea Mungu kiasi hiki? Lakini siku hizi mafundisho wanasema ya kwamba yoyote ana 10,000 aje mbele. Yaani wanataka kujua umetoa shilingi ngapi, wewe unatoa shilingi ngapi, wakati neno la Mungu linasema ya kwamba unapotoa sadaka hata mkono wako wa kushoto usijue ufanyalo mkono wako wa kuume. Je, au wachungaji wanaotaka kujua kiasi umetoa ni wachungaji gani? Maandiko yote Mathayo sura ya 6 mstari wa kwanza hadi wa 4. Bwana Yesu asifiwe tena. Huu ni utoaji wa sadaka. Siku hizi mafundisho ni ya sadaka, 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 toa, toa ubarikiwe, toa kiasi hiki, toa kiasi hiki. Kuna andiko lolote ndani ya Biblia inasema ya kwamba utatoa kiasi hiki? Jibu ni hapana. Naomba tena tuchangie maneno mengine hapa, kwa sababu naona wanaopotosha kondoo za Bwana ni wengi, lakini mimi nakuja, mtanijua mimi ni nani. Naomba tuchangie tena maneno tunayoyakuta kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 5 mstari wa 12 hadi 16. Kichwa cha maneno kinasema ya kwamba mitume waponya wengi. Mstari wa 12 unasema hivi: na kwa mikono ya mitume zikafanyika ishara na maajabu mengi katika watu, nao wote walikuwako kwa nia moja katika ukumbi wa Sulemani. Mstari wa 13, na katika wote wengine hapana hata mmoja aliyedhubutu kuambatana nao, ila watu waliwaadhimisha. Mstari wa 14, walioamini wakazidi kuongezeka kwa Bwana wengi, wanaume na wanawake, hata ikawa katika njia kuu hutoa nje wagonjwa na kuwaweka juu ya majamvi na magodoro. Mtanisamehe bure.
Ili Petro akija, ngawa kivuli chake kimwangukie mjawapo wao. Bwana Yesu asifiwe. Tena tunaendelea kusoma, tunaendelea kusoma wana wa Mungu, tunaendelea kusoma. Tutasoma mstari wa 15. Hata ikawa katika njia kuu hutoa nje wagonjwa na kuwaweka juu ya majamvi na magodoro, ili Petro akija, ngawa kivuli chake kimwangukie mmojawapo wao. Nao makutano haya watu wa miji iliyoko kando kando ya Yerusalemu wakakutanika wakileta wagonjwa, nao walihudhuriwa na pepo wachafu, nao wote wakaponywa. Sasa hapa tunasoma ya kwamba mitume waponya wengi, watu wengi walipona, watu wengi walipona, waliponywa na mitume. Lakini siku hizi mitume wanaojiita ni mitume wanakuomba hela, wanakuomba hela, kila kitu ni hela. Unakutana siku hizi watu wanakuja wanasema kwamba mimi napanda mlimani. Ndiyo, hata na mimi napanda mlimani. Unaona? Na Yesu alipanda mlimani. Yesu alipanda mlimani. Sasa akienda mlimani alikuwa anaomba fedha wanafunzi wake. Watu wengi siku hizi, oh, naenda mlimani, mtolee Bwana, naenda mlimani kufunga juu yako. Maandiko yapo, tubebeane mizigo, wenye nguvu wachukue madhaifu ya wale hawana nguvu na wao wapate nguvu. Ninyi mnafundisha vitu gani? Mnafundisha vitu gani? Nawaonea huruma sana ninyi mnaojiita ni mitume. Maandiko yamo ndani ya Biblia. Kwa nini mnaweka tamaa mbele? Mimi nitawaambia ukweli, munikatae, msinikatae. Hata Yesu ndugu zake hawajamkubali, hawakumwamini. Ni sawasawa na mimi. Unajua mwanzo kipindi sijasoma Biblia vizuri, kipindi Mungu ameniita, familia yangu ikanigeuka, mama watoto wakanigeuka, nikaanza kusema mimi ni wa nani? Unaona? Sasa nilivyoendelea kusoma maandiko ya Yesu, nikaendelea kusoma nikasema, aha, kumbe na Yesu walimkana, kumbe na Yesu alitengwa na familia. Aha, kumbe na mimi sio mimi peke yangu. Unajua kuna kipindi nikajiuliza, haya yote ni mimi peke yangu? Ndio maana ndugu zangu wapendwa, wana wa Mungu wenye tuko safari moja, kitu cha kwanza ukiona unapitia majaribu, sio wewe mwenyewe, kuna wengine. Sasa msikate tamaa, msikate tamaa. Mimi Prophet James Ndayishimiye nimetumwa na Mungu aliye juu mbinguni. Mimi nafanya huduma navyoongozwa na Mungu aliye juu mbinguni, kwa sababu yeye ndo ameniita. Ndio maana mimi sisikilizi mtu anavyoniambia. Ukinishauri vitu vyema sawa, lakini vya kusema oh, unajua kuna andiko lingine nasema usimseme, usimtaje. Ndugu zangu, maandiko yamo, maandiko yapo mengi sana, yamo, yamo. Oh, haleluya! Maandiko yamo mengi sana. Oh, haleluya, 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 haleluya. Oh, Mungu wetu uliye juu mbinguni, endelea kutupigania, endelea kutupigania. Endelea kutupigania, e mfalme wa falme, endelea kutupigania. Ndugu zangu wapendwa, wana wa Mungu, tuko safari moja. Kuna mengi mengi maandiko ya kusema ya kwamba mtu akikukosea unamwendea, unamwambia. Ukiona ameshindikana, enda na mtu mmoja au wawili. Ikishindikana, enda kanisani au mpeleke kanisani. Lakini siku hizo anakuambia mtu kisha muona afanya mabaya, muombe tu, muombe tu. Unamwambia live, maandiko yamo, maandiko yapo. Oh, haleluya! Ndugu zangu wapendwa, wana Mungu wenye tuko safari moja, ngoja mimi niwaombee kwa Mungu wangu aliye juu mbinguni, kwa Mungu naye muamini, El Elyon God Most High. Ngoja tuombe ili na ninyi mnayesema ni watumishi wake muanze kufanya kazi sahihi aliyowatuma kuifanya.
ili Mungu aondoe hizo tamaa zenu. Unajua kuna watu wengi mimi niko nawaona hapa, wengi ni vipofu, wengi ni viziwi na wengi hawana akili. Munisikize vizuri kwa makini. Kuna wengi ni vipofu, wengi ni viziwi, wengi hawana akili. Nitawaambia kwa nini nimesema hivyo. Kusema vipofu haimaanishi kwamba haoni. Anaona tu ya dunia, anaona ya ulimwengu, haoni ya Mungu. Viziwi haimaanishi hasikii, anasikia tu ya dunia, hasikii ya Mungu. Hawana akili. Unakuta wanaelewa lakini havitafakari, wanapuuzia. Sasa kwa siku ya leo naomba kwa mtu yoyote anisikize kwa makini, naenda kuomba, naenda kumuita Mungu aliye juu mbinguni aje kubomoa na kuharibu kila vifungo vyote vinavyowafunga, kila nguvu zote za giza, kila nguvu zote za shetani ibilisi. Ngoja niombe. Haleluya. Mungu wetu uliye juu mbinguni, Mungu mwenye nguvu, mwenye uwezo, mwenye mamlaka, uliyeumba mbingu na dunia, ukaumba watu na vitu. Haleluya. Na kuomba kwa siku ya leo, na kuomba kama neno lako linasema ya kwamba mitume wameponya watu wengi. Angalia, ni wengi wanasema ni mitume, lakini wanaokuja kurudisha nyuma kondoo zako. Naomba wawe mitume wanaojifanya au wanaojifanya. Haleluya. Kama hujawatuma naomba waaibishe. Haleluya. Na kwa wale uliochagua naomba watumie kama chombo chako, naomba uwe nao. E mfalme wa falme, Mungu wa miungu, Mungu aliye hai, kuanzia leo nimewaleta kondoo zako, e Bwana wa mabwana. Angalia, wengi ni magonjwa, wengi ni wagonjwa, mitume waliponya wengi, na mimi kuanzia leo kama ulivyonichagua niwe mtumwa, mtume wako, mfalme wa falme, na nimewaleta wagonjwa mbele zako mahali walipo. Naomba mkono wako uwaguse. Haleluya. Naomba jicho lako liwaone. Kuanzia leo nimevunja vunja, nimeharibu kila nguvu zote za wachawi, nimevunja vunja, nimeharibu, nimeondoa kila nguvu za ukoo na matambiko, nimevunja vunja, nimeharibu, nimeondoa, nimeunguza nguvu za giza, nguvu za waganga wa kienyeji, nimevunja vunja, nimeharibu, nimeunguza kila nguvu za mapepo na mizimu, kila nguvu za ukoo, kila nguvu za maalien, kila nguvu za shetani ibilisi. Haleluya. Angalia, kuna wengi wamebebeshwa mizimu. Angalia, kuna wengine wamebebeshwa vitu vya uzito, wamekosa amani, wamekosa furaha. Naondoa hizo roho chafu, naondoa roho chafu. Angalia, kuna wengine wamewavalisha vitu eti wasifanikiwe, eti wasifanikiwe. Angalia, kuna wengine wanaibiwa mali zao. Angalia, kuna wengine wanaishi kwa kupigania mali zao, kupigania riziki zao. E Bwana wa mabwana, e Bwana wa majeshi, kwa siku ya leo, kwa siku ya leo nimeleta wagonjwa wapone, nimeleta wale wamefungwa, wale wamefungwa waokolewe, wale roho zao zimefungwa na ibilisi zote zifunguliwe kuanzia leo. E mfalme wa falme, Bwana wa majeshi, Mungu aliye hai, Mungu wa Abrahamu, Mungu wa Shadraki na Abednego, Mungu wa Shadraki, Meshaki na Abednego, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Danieli, Mungu wa Israeli, nimekualika kwa siku ya leo mahali walipo, mahali walipo. Angalia, kuna wengine wamekosa tamaa kwenye ndoa zao. Angalia, ni wengine wameibiwa mali zao, eti wanatafuta uponyaji, wanatafuta kubarikiwa, lakini haleluya, shetani ameinua mitume wake wa feke, mitume wake wa uongo kuja kuwaibia. Mungu wewe ni mwaminifu, Mungu wewe ndio unabariki, Mungu wewe ndio unatoa, wewe ndio mtoaji, wewe ndio mganga wa waganga, wewe ni daktari wa madakta, vitu vizuri vinatoka kwako.
Naomba huu mwezi wa tatu tunaokaribia kuingia, huu mwezi wa tatu tunayotaka kuanza, kwa mtu yoyote, kwa mtu yoyote mahala alipo, mfalme wa falme, naomba uwe ni mwezi wa kubarikiwa, uwe ni mwezi wa kufunguliwa, uwe ni mwezi wa uponyaji, uwe ni mwezi wa kujibiwa maombi. Mfalme wa falme, kwa mabinti wamekosa wanaume, naomba wafunguliwe. Angalia wengi wamevalishwa sura za kutopendwa, angalia wamevalishwa sura za kutopendwa. Ikekerebose haleluya, ikerebose haleluya. Navunja vunja kila nguvu za giza, navunja vunja kila nguvu za ukoo na matambiko, navunja vunja na haribu nguvu za wachawi. Angalia dunia tunayoishi, haleluya. Wachawi ni wengi kwa sababu wanawatetea, wachawi ni wengi kwa sababu wanawatetea, hata wanaowaonyesha wanaogopa kuwataja. Na neno lako linasema tusitetee uovu, tusitetee mabaya. Ikekekerebasa, haleluya. Endelea kutenda, endelea kuonekana. Angalia kuna wengine wanarudishwa nyuma kwa biashara, wanarudishwa nyuma kwa biashara. Wengine haleluya hawapati wake wa kuoa, wengine hawapati waume wa kuwaoa, wengine haleluya wamekosa amani kwenye ndoa zao, wengine haleluya, angalia wengi ni wagonjwa, wamekata tamaa. Angalia wengine wamekosa kazi, wengine wameshakata tamaa kwa sababu watu wa dunia, kwa sababu watu wa dunia. Mfalme wa falme, I command the fire, I command the fire, I command the fire to come burn the darknesses, to come burn the evil. Mungu aliye juu mbinguni, kama vile ulivyonionyesha kwamba eti mimi nisiogope, hata wakija mabilioni ya watu, wakija nikivamiwa nisiogope, kwa sababu uko na mimi. Naomba na wengine wanaovamiwa na wale wamekata tamaa, uwatie moyo, uwatie nguvu za kushinda vita wanavyopitia. Oh, haleluya. Mungu aliye juu mbinguni, naomba wafunika kwa damu ya Yesu iliyomwagika msalabani Golgotha. Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, naomba uzidi kuonekana, uzidi kutenda kama ulivyowaponya wagonjwa, kama ulivyowaponya, naomba na wengine waponye, kama ulivyowabariki na wengine wabariki, kwa sababu neno lako linasema wewe ndo kimbilio letu. Ndo maana nimewaleta mbele zako, nimewaleta wenye mizigo, wale waliolemewa, wale waliokata tamaa, wale mioyo yao imevunjika. Kwa siku ya leo, kwa siku ya leo, tenda miujiza, onekana mfalme wa falme. Mungu wangu naikuamini, naomba uonekane, naomba utende ili wakushuhudie, ili wakushuhudie, ili wakushuhudie. Naamini ya kwamba unaenda kutenda, naamini ya kwamba unaenda kutenda, unaenda kufungua, unaenda kuwafungua wale mioyo yao imefungwa, wale mioyo yao imefungwa. Kwa wale hawana akili, unaenda kupatia akili. Kwa wale ni viziwi, unaenda kuwafungua masikio. Kwa wale ni vipofu, unaenda kuwafumbua macho waone. Na kuomba na kuomba na kuomba, utende uonekane Mungu wangu, utende, utende katika jina la Yesu. Endelea kutenda, endelea kufungua, endelea kuharibu, endelea kuondoa nguvu za ukoo na matambiko. Endelea mfalme kwa falme, endelea mfalme wa falme, endelea kuwaaibisha maadui, endelea kuwaaibisha wachawi. Angalia wachawi wamejificha kwenye neno lako, angalia maadui wanajificha kwenye neno lako, wanajificha eti wanakutumikia, wanajificha eti ni watu wako, wakati haleluya, wakati ni mbwa mwitu, wakati ni mbwa mwitu wanayekuja kuharibia kondoo zako, wanayekuja kurudisha kondoo zako. Mfalme wa falme, endelea na mimi kunipigania, endelea kunijaza nguvu za kusimama imara, endelea kunifundisha, endelea kunielimisha ili nipate ya kushauri kondoo zako, nipate ya kufundisha kondoo zako. Mfalme wa falme, na mimi endelea kunipigania, endelea kunijaza nguvu na uwezo wa kukutumikia. Bwana wa mabwana, nimekuomba na kuamini unaenda kutenda, ni katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, amen.